Ya Mwasiwa, na tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo Rais wa Uganda yupo nchini kwa ziara ya kiserikali na ni mojawapo ya taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa sasa. Lakini kabla ya hayo, tuzamie hili ambapo kundi la wabunge vijana limejitokeza kusukuma ari ya kushirikishwa kwenye ngazi ya juu ya uongozi na kuibua tumbo joto miongoni mwa vigogo kwenye ulingo wa siasa. Viongozi hao wamejitokeza waziwazi kama sauti mbadala kukosoa na hata kutoa hoja zinazoonekana kukinzana na mtizamo wa wakuu wao chamani. Je, azma yao itafua dafu au la? Mwanahabari Jeff Kirui anatathmini hilo.
Kadri siasa za uchaguzi mkuu ujao zinavyonoga, wimbi la mabadiliko linakumba ulingo wa siasa, ukitumai kuleta mageuzi kwenye sura ya uongozi. Wanasiasa wa kizazi kipya wamejitosa kwenye ulingo wa siasa, wakilenga kutoa uongozi kutoka kwa vigogo ambao wameshikilia nafasi kutoka jadi. Upande wa Raila Odinga, katibu mkuu Edwin Sifuna, mbunge wa Saboti Caleb Amisi na mwenzake wa Embakasi East Babu Owino wamekuwa sura za pingamizi dhidi ya usuhuba wa kisiasa kati ya Rais Ruto na Raila Odinga. Wao wakiweka wazi ukosoaji wa serikali licha ya uhusiano baina ya chama cha ODM na UDA.
For me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel.
Public utterances that construe that we ODM are going to rally behind William Ruto in 2027, which is not the case. And if that happens, then Caleb Amisi will not be part of that arrangement. That will be our point of departure with the ODM party.
Upande wa Ruto vilevile ukikabiliwa na makali ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye awali alikuwa shabiki mkuu wa serikali ila sasa ni mkosoaji mkuu.
You are in a government office. You don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu.
Kwa mujibu wa wachanganuzi wa masuala ya siasa, azma yao huenda ikakabiliwa na changamoto ya kustahimili makali ya kupima na nguvu na vigogo ambao wamekita mizizi sio tu kwa ushawishi na uzoefu bali pia kifedha.
The sort of networking you need, the sort of resources you need, may be the undoing of these young politicians. However, it is still possible to mobilize. Other countries have done it. It's possible to mobilize without resources. So it's a challenge. I'm not saying it's not doable.
Hata hivyo, vuguvugu linalojumuisha vijana hasa kizazi cha Gen Z ambalo limekuwa likiendeleza cheche na ukosoaji dhidi ya serikali kupitia maandamano huenda ikawa nguzo kwa wanasiasa hao kukabiliana na hali kusalia ilivyo siasani.
It's not impossible, but it's difficult. But there is a window through the Gen Z. If they are able to mobilize the Gen Z properly, then they don't need money. They just need the brains and the courage.
Jeff Kirui, KTN,